Alikuwa ananipiga na shoti za umeme, kanipiga kweli kweli. Nikaa siku 2 sitembei. Ilifika muda nikaa natoroka nyumbani, naenda kulala kwenye majumba ya watu, majumba makubwa makubwa haya ambayo yana fensi hayajaweka mageti, naingia mle nalala.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Majoe na lengo la kuja huku ni kuja kwa binti huyu ambaye ana mtoto wake ana changamoto, lakini kama ukimwona huyu mtoto ana miezi 6, lakini hali yake ukiona ni mtoto ambaye kama unasema ana siku moja au siku mbili hivi, kwa sababu anausumbuliwa na tatizo la moyo. Moyo wake una matundu, ni matundu zaidi ya moja, lakini dada huyu naye ana changamoto kubwa sana. Hali yake ya maisha ni ngumu, kwa kukaa kwake kwenye ni shida, hana pa kukaa, hana sehemu ambayo sahihi ya kukaa. Yaani hapa kwenye hapa alipo ni mtu tu ambaye amemuhifadhi ndani ya siku mbili tatu hizi, kwa sababu alikuwa anateseka sana hospitalini. Kwa ina maana hapa hata akimaliza haelewi hizi siku zikiisha ataenda wapi. Kwa hiyo nikapigiwa simu nikaambiwa nije huko kwa ajili tu ya kuweza kumsupport dada huyu aweze kupata sehemu labda ya kukaa au aweze kupata matibabu tu ya mtoto wake, ili mradi akipona ajue yeye atafanya nini. Okay, habari ya wewe?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ana Deo Luyangi.
Una miaka mingapi?
20.
Miaka 20. Ni mzaliwa wapi?
Iringa.
Iringa sehemu gani?
Mlandege.
Ni kijiji cha kijiji ukifahamu. Lakini umezaliwa Mlandege, si ndio?
Ndio.
Ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mimi mtoto wa 7.
Mtoto wa 7.
Ndio.
Na ndugu zako wengine wote wapo? Wako?
Wamebaki 5.
Wako watano. Mmoja amefariki au wawili?
Wawili.
Na wewe mmoja hapo ukiwa ni watano, si ndio?
Ndio.
Babako na mamako wanajishughulisha na nini?
Babangu alikuwa kabla hajafariki. Maana baba nimemkosa na mama nimemkosa pia.
Na maana wazazi wako wote wameshafariki.
Ndio.
Wamefariki kwa kipindi upo na umri gani?
Na miaka 7, babangu anafariki na miaka miwili. Miwili kasoro.
Kwa akaja akafariki na mama.
Ndio, mama nimekaa naye miaka 7 ndo akafariki.
Alikuwa anasumbuliwa na nini mama?
Mamangu alikuwa na TB.
Kwa maana akafariki.
Alichelewa kupata matibabu kwa sababu hali yetu ilikuwa mbaya sana kipindi baba amefariki. Ndio hivyo.
Kwa alikuwa anamuuguza mama yako ni nani?
Bibi.
Ina maana wewe umelelewa na bibi?
Mimi nimelelewa na watu tofauti tofauti, sio bibi tu. Kuna watu wengine walikuwa wanajitokeza sababu bibi mwenyewe hali yake alikuwa anaijua mwenyewe. Akitoka akapata 200 ndio hivyo mnaishi. Asipopata mnalala. Kwa hiyo ilifika muda kuna shule nilikuwa nasoma, mwalimu alikuja nyumbani kamuuliza bibi, kwa nini huyu mtoto sasa hivi haji shule? Amekuwa mtoro. Hapo nilikuwa kama nina wiki 2 sijaenda shule. Wakaamua kuja nyumbani. Kamuuliza bibi, kwa nini huyu Ana sasa hivi haji shuleni? Amepatwa na shida gani? Akamwambia mimi mwenyewe maisha yangu ndio hivi. Kwa sababu tulikuwa hapo bibi kwenyewe ametuchukua, alikuwa amepata nyumba ya msaada tu na mtu. Ndo akanini? Akasema, akamuelezea pale matatizo yetu yalotukuta nyuma. Basi mwalimu yule ndo akatuonea huruma, akanichukua mimi, nikakaa naye, baadaye nikaja nikafiwa na kakaangu. Kakaangu baba mmoja mama mmoja. Nilipoenda msibani, kwa sababu ilikuwa ni kijiji tofauti na pale. Nilipoenda msibani Dodoma huko. Nilipoenda msibani nikakaa, tumezika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndo akatokea dadangu huko, mtoto wa shangazi kutoka huko Iringa. Akaja pale akaniomba kwa babangu mdogo. Babangu mdogo mwenyewe ndo hivyo. Akaniomba, akakubali, akanichukua, tumeenda Iringa. Tulipofika pale nimekaa naye, lakini matendo yake aliyokuwa ananifanyia sikuweza kuyavumilia kwa kweli.
Nani alikuwa anakufanyia matendo?
Dadangu.
Ukafanya matendo gani?
Yaani kusema sitamtaja jina. Alikuwa ananipiga na shoti za umeme. Kitu umefanya hujafanya, umefanya hujafanya. Kwa akirudi kwa na hasira zake za kazini anakuja kumalizia kwake.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Nimesahau kazi yake alikuwa anafanya. Kwa hiyo ilifika muda nikawa natoroka nyumbani naenda kulala kwenye majumba ya watu. Majumba makubwa makubwa haya ambayo yana fence hajaweka mageti, naingia mle nalala. Nalandalanda tu mtaani. Basi nimekaa vile kwa siku 4 nje. Kanitafuta, kaenda kituo cha polisi, kachukua arabi, hajanipata. Baadaye nikawa nimepata kazi mimi huko mtaani. Nikaenda kuomba kazi kwa mtu. Naomba kazi. Yule dada akaniuliza, babako na mamako wapo? Nikamwambia hawapo. Kwa huku unamjua nani? Ikabidi nimuongopee. Kwa maana hivi hivi asingenipa kazi. Nikamwambia mimi huku nilikuja tu na rafiki yangu. Ila huyo rafiki yangu naye alipokuwa amepanga kafukuzwa. Kwa hiyo na mimi ameniambia niondoke nikatafute kwa kukaa. Ndio hivyo nikaamua nije huku mitaani kuomba kazi. Akaniambia haya, kazi ipo, ila sasa nilikuwa naomba unipe namba ya ndugu yako hata mmoja nimpigie simu ili likitokea lolote huku akae kijua. Nikamwambia mimi namba ya mtu yoyote nyumbani kusema kweli sijui. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama unaweza kunisaidia nisaidie. Akaniambia basi sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakusaidia, ila kwa sasa hivi nitakuwa nakupa mshahara 30,000. Nikamwambia sawa. Nikakaa naye siku mbili tatu, ndo dadangu kupeleleza kunipata. Alivyonipata alinipiga, akaniachia alama iko hapa mkononi. Akanipiga kweli kweli. Nikaa siku 2 sitembei. Akanirudisha nyumbani. Alivyonirudisha Akanipeleka kwa bibi kwa Morogoro.
Nyumbani wa?
Alivyonipeleka Morogoro, nikakaa kule. Nikakaa na bibi, bibi mwenyewe nimkuta maisha yake magumu kweli yani. Sema sasa nikaa sina uwezo wa kumsaidia. Ndio mimi pale nilipofika mimi, bibi ndo akawa sasa ananitegemea mimi. Mimi nitoke nikatafute hela ndo nije kumlisha bibi mdogo wangu. Basi.
Na walikuwa wanatoka wanaenda kutafuta hela, wanaenda kutafuta wapi?
Kwa sababu kule kazi zipo nyingi, kuna kung'olea vitunguu, kuna kunini, kuna kulima, kuna kuchuma nyanya. Kwa hiyo ukiwa unajitahidi mwenyewe mpambanaji, una uchungu wa hela kweli, unaweza ukarudi hata na 7,000, 5,000 kwako kawaida. Basi nikarudi nyumbani, nafanya hivyo. Baadaye akatokea mwanaume akasema anataka kunioa. Huyo mwanaume alikuwa hana hata mpango na mimi wala nini. Basi akuniongopea tu. Ndo bibi akasema kama ndo hivyo bora uolewe, maana vijana hapa kijijini tunawajua si wenyewe. Kwa hiyo bora tu uolewe. Nikamwambia bibi, lakini mtu mwenyewe huyu namuona kama vile muongo muongo. Akanambia we tulia hapa hapa, bora akuoe akakuongopeage huko mbele upo naye ndani. Mimi sikuridhika. Ndo kipindi hicho nikaa na simu, nikaa na nini. Kuna mkaka yupo huko Singida. Akanipigia simu. Simjui anijui. Akanambia mdogo wangu kuna kazi ipo nimepata daa. Kama unaweza nenda. Mimi nikafikiria na mazingira ya nyumbani. Kuliko nikae nyumbani, bora tu niende nikafanye ile kazi, japokuwa mshahara ilikuwa sio mkubwa kivi.
Kazi gani hiyo?
Ilikuwa kazi ya ndani.
Mshahara ilikuwa ni shilingi ngapi?
Alianzia na 30, akanambia atanifundisha kushona. Ehe. Nikasema sawa, kwa kuwa utanifundisha kushona, akasema ukiumwa juu yangu, chochote kitakachokukuta ni juu yangu mimi. Mimi nikasema sawa. Tukakaa, nikamueleza dadangu, nikamwambia dada, mimi nataka niende Dar.
Akaniambia huko da unakoenda mdogo wangu unakujua? Nikamwambia sipajui, ila tu wewe niache niende. Ila niahidi kitu kimoja, naomba usimwambie bibi. Akaniambia kwa nini usimwambie bibi? Nikamwambia nikimwambia bibi atanikataza. Unajua na yule mwanaume anataka kunioa, bibi amemng'ang'ania kweli. Si unajua tena uzee ukishafikia. Basi nikamwambia kwa ndo hivyo, nauli ananitumia kesho. Alivyofika siku ya pili yake akanitumia nauli. Mwaka juzi mwezi wa 5 akanitumia nauli kweli. Bibi sikumuaga. Ikabidi nifanye kama vile nimetoroka. Nilipofika Morogoro mjini, mume wake anafanya kazi za magari makubwa hizi kwenda mikoani. Akanichukua tukaondoka mpaka kufika hapa Dar. Nimekaa naye kweli yule dada mwaka na miezi mingapi? Miezi 5. Yule dada alikuwa na roho nzuri kweli, vitu vyote alivyoniahidi alikuwa ananifanyia. Kwa hivyo nimekaa naye sijawahi gombana wala nini. Wala hajawahi kunifanyia kitu kibaya. Basi ndo tukaendaenda, ndio hivyo nikampata babake huyu mtoto.
Kipindi hicho huko unafanya kazi kwa nani?
Nafanya kazi za ndani hapa.
Na ulimpataje pataje?
Huyo kwa sababu ilikuwa ni karibu. Yaani kama hapa kama nyumba ya 3 hivi toka hapa.
Alikuwa anakaa huyo kijana.
Basi tumezoeana zoeana, mwisho wa siku ndio hivyo.
Ingawa kwenye mahusiano.
Tukakaa kama mwaka mmoja hivi, nikapata mimba ya mtoto. Nilipopata mimba ya mtoto nimekaa miezi 5 ile, kuanzia mimba ya mwezi mmoja mpaka ikafika 5. Kusema ukweli dadangu yule nimuongopea. Kwa sababu nilikuwa nawaza anavyonipenda, alafu akija kujua na mimba atanifikiriaje. Basi nikamuongopea akiambiwa na watu mitaani, yule binti yule mfanyakazi wako mbona kaa vile ana mimba? Yeye haamini kwa sababu nilikuwa sio mtu wa kutoka toka sana. Leo niko huku leo nilikuwa tu yani nikimaliza kazi zangu naenda kulala. Nikimaliza kazi zangu nimeenda dukani nimerudi.
Na wewe umegundua kama una mimba ukiwa na miezi mingapi?
Ina wiki mbili sijui ile.
Ndio uligundua. Na mwanaume aliyekupa mimba ulimwambia?
Nilivyojua tu nikamwambia.
Akakwambiaje?
Akaniambia sawa.
Akamwambia uiache. Italea, si ndio?
Ndio. Basi ndio hivyo tukakaa ndio siku ya siku ya dadangu kuja kujua. Ana una mimba, sitaki kumuongopea tena. Nikamwambia mimi ndio kweli na mimba. Kwa hiyo na huyo mwanaume anasemaje? Nikamwambia yule mwanaume kwa sababu yeye alikuwa anakaa na babu yake. Akanambia kama unaweza njoo tukae hapa hapa au uende kwenu, mimi niwe nakutumia hela matumizi. Kama kwa wanaume wa mjini nikisema niende kwetu, maisha ya nyumbani yenyewe nayajua mwenyewe. Niende nyumbani, si ndo hapa hapa nitatelekezwa. Bora tu nitulie ni nini, kama anaweza nichukue tu tukakae wote. Basi akaitwa yule mwanaume, akaitwa mjumbe, akaitwa na huyo shemeji yangu alikuwepo na dada yangu. Naye akaja. Alipokuja akaulizwa, hii mimba ya kwako ndio. Kwa hiyo una mpango gani? Mimi nataka nimchukue tukakae wote kama yupo tayari. Basi akaniuliza upo tayari? Nikamwambia ndio, mimi niko tayari. Haya. Akaenda kuongea na babu yake, babu yake akakubali. Akaja kunichukua pale nyumbani, ndo nimekaa naye mimba mpaka ikafika miezi 8. Nikaja hapo kwa baba yake mzazi hapo Songo Songo. Nimekaa naye pale, nimekaa naye mpaka kufika kujifungua huyu mtoto. Tumekuwa alikuwa ananilea tu vizuri, alinichukulia kama mtoto wao. Basi nimekaa nao pale, nimejifungua mwezi wa 9 mwaka jana. Nilipojifungua mtoto hakulia. Yaani kama vile yani sijui nielezeaje.
Hakulia, hakufanya chochote. Basi wakamchukua pale manesi wakamweka kwenye oksijeni. Walivyomaliza pale akanambia, dada, tunakupa rufaa ya kwenda wapi? Amana. Haya, nikamwambia sawa. Kweli tumekaa saa 5 usiku, ambulance ikaja ikatubeba tukaenda Amana. Tumekaa Amana. Amana pale alichokuwa namtibu mwanangu hata sikukiona. Kusema ukweli. Hapo kabla hatujatoka hospitali nilijifungulia kwenda Amana. Mtoto alilia, ila hakulia sana, kwa yani sauti yake akilia wewe ulokaa naye hapa ndo unamsikia. Basi kaondoka Amana, tulifika pale Amana akawa anatibu kitu ambacho hawajui. Wanamchoma sindano, mfano mtoto kalala hivi unavyomuona. Ukienda pale ukimnyanyua hivi mkono anautupa. Muda wote macho anageuza. Imefika siku ya siku tarehe 1 mwezi wa 9 ndo nimejifungua. Nimekaa tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4. Mtoto kaanza kubadilika rangi. Amekuwa kijivu kabisa. Kwamba yani huyu wakufa muda wote. Basi ndo akaja sister mmoja pale hospitali kawafokea kweli wale madokta. Kwa nini mmefanya uzembe mpaka sasa hivi mtoto hajapata dawa anazohitajika kupata? Kama mlikuwa mwezi, kwa nini msingempeleka Muhimbili tu? Basi ndo pale pale nikapewa rufaa, mtoto akaenda Muhimbili, mimi nikabaki Amana. Siku ya kwanza, ya pili ndo nikaenda kumuona mtoto. Alipofika kule kweli nilivyoenda nikamkuta maendeleo yake mazuri, mtoto akilia sauti inatoka vizuri. Basi wakaniandikia vipimo pale, kipimo cha x-ray kanini, kampigia simu bibi yake, mama, huku kuna kipimo cha x-ray tumeandikiwa. Ambia basi sawa mwanangu, ngoja tupambane, utumie hiyo hela, kakope hata kukopa. Haya,
Kipindi chote unaumwa, familia ya mwanaume iko na wewe.
mimi ndugu yangu hata mmoja alikuwepo, yani hamna msaada wowote mpaka sasa hivi kwa upande wangu mimi. Basi wanaleta chakula nini, to tukaandikiwa pale kipimo, akaenda kupima, akaniambia dada, mwanao tumbo linaonekana lilichafuka, alikunywa uchafu, alafu kwenye kifua alikuwa na infection. Basi pale akamwanzishia dozi, akawa anaendelea vizuri. Akaniambia mama, tunataka utupime na kipimo cha moyo tugundue hii sauti kwa nini haitoki. Kumpima kipimo cha moyo, kuhangaika huku na huku, tumekopa hela, tumepambana, tumekopa hela, tumeenda kulipia, wakampima kipimo cha moyo, akakutwa na matundu matatu.
Kwenye moyo.
Moja lipo upande wa kushoto, hayo mengine ndo sijajua yako upande gani. Basi kusema kweli, nilivyoambiwa zile taarifa nilihuzunika sana. Nikaa chini nikasema, Mungu, kwa nini umenipa mtoto wa hivi? Lakini kuna mama mmoja hivi akaja kunishika mkono akaniambia, mwanangu, jikaze. Si wenyewe hapa tumekaa hapa tunakaribia miezi miwili mitatu, nyumbani hatupajui, watoto wetu hatuwajui mpaka sasa hivi. Hatujui anaishije. Kwa hiyo mbona hivyo vitu tu vya kawaida. Isitoshe madokta ameshakwambia mtoto hayo matundu yataziba, kikubwa tu mzingatie. Basi kwenda kupima kilo, tumekaa tukaruhusiwa. Kwenda kupima kilo zake, mtoto na kilo 2 na gramu 400. Nilipomzaa alikuwa na kilo 1 na gramu 900. Basi akaniruhusu akaniambia nenda nyumbani, mwezi ujao tunaomba uje urudi uje tuangalia nini mtoto anavyoendelea. Haya, nikarudi nyumbani nikakaa. Nilivyokaa kidogo, ghafla tu familia ya mume wangu wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Hapo tena nilivyotoka hospitali nimeruhusiwa nikuja kaa hapo Songo Songo kwa baba mkwe na mama mkwe. Nilivyokaa hapo nikaomba naomba niende nyumbani, akaniambia hali ya mtoto sio nzuri, tulikuwa tunakuomba tu ubaki
Nyumbani wa?
Chanika huko ambako nilikuwa nakaa na mume wangu kutoka mwanzo. Basi nikamwambia mimi naomba niende nyumbani, akaniambia hali ya mtoto kwa sasa hivi sio nzuri, tulikuwa tunaomba tu ubaki. Mimi nikasema Naomba tu mimi niondoke niende zangu tu nyumbani. Sababu hapa sioni hata kinachoendelea kwa kweli. Mtoto kila kukicha afadhali ya jana. Basi nilipofika zangu nyumbani kule, japokuwa watu mitaani wakawa wanasema huyo mtoto akienda naye kule nyumbani kwao sijui kuna baridi atakufa, mtoto sijui atafanyaje. Mimi nikasema mimi naomba nimjaribu huyo shetani huyo, kama uhai wa mwanangu upo kwenye nyumba, basi mimi naomba niangalie, nimjaribu huyo shetani, mimi naomba niende nyumbani, maana nimeshachoka kukaa huko. Basi nikachukua na nyumbani, nimefika kule nimekaa siku mbili tatu, ndo familia yake wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Hapo tena nimefika kule mtoto akaanza kuumwa ghafla tu, akapata vidonda vya wenyewe wanasema kwenye utumbo, sijui utumbo wa haja kubwa. Basi nikampeleka hospitali pale ya mtu binafsi kwa sababu ya serikali siwezi kupokelewa. Nikampeleka hospitali, kurudi mtoto akachoma sindano. Alivyochoma sindano kama vile tumeongeza maradhi aliyokuwepo nayo. Ikabidi mume wangu akaenda kwa rafiki yake kukopa hela, tukaondoka hospitali Muhimbili. Tulipofika kule kalazwa. Tulipolazwa kupigia simu ndugu, wakasemaje ndugu zake, maana ndo waliokuwepo na msaada. Wakasema atajijua mwenyewe kwanza, huyo alishatukeraga, oh, atajijua mwenyewe na maisha yake. Kwanza sio ndugu yetu, sio mtoto wetu. Kwa hiyo utajua naye wewe mwenyewe. Sisi tunapambana tumkomboe mwanetu, yeye atabaki huko huko. Nikasema basi sawa. Kweli ikaa hospitali kuja kuniona ni babake huyu mtoto na shangazi yake. Shangazi yake huyu mtoto na babake mkubwa huyu mtoto. Basi tumeruhusiwa. Mtoto kashapona. Hapo alikuwa na pneumonia na hivyo vidonda kwenye nini, kwa sababu alikuwa akijisaidia haja kubwa anajisaidia na damu. Basi tumekaa pale hospitali tumeruhusiwa. Nikampigia simu, bili shilingi ngapi? Bili ka 400,000. 400,000 hiyo 400,000 ya kuchanga 400,000 sasa hivi nani? Basi
Anaulizia, anasema hivyo na
ndugu zake ambao wengine ambao ambao walikuwa hawaji. Hiyo lakini wakuchanga nani sasa hivi maisha yalivyokuwa magumu. Basi mimi nikasema we pambana, huko hospitali hata miezi miwili tutakaa, ili mradi tu tulipe bili ya watu tuondoke.
ondoke.
Sasa kule hospitali ukawa ananisumbua, we dada, huyu mtoto bado mdogo, tunaomba uondoke, humu ndani maradhi kila siku hayaishi, anaweza kaambukizwa. Kuna watoto tofauti tofauti humo wanakuja, kila mmoja na ugonjwa wake. Kuna wengine wanakuja na ugonjwa wa kuambukizwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba uondoke. Sasa mimi hapa maisha yangu nyumbani, yani kula yangu yenyewe ni shida, mpaka aenda kapambane babake, siku nyingine amekosa, siku nyingine amepata. Kweli wale madokta nilivyoelekeza wakanielewa, wakaniambia nenda basi hospitali wa jamii kawaelekeze. Nilivyoenda hospitali wa jamii nikawaelekeza, wakaniambia basi sawa, sisi tunakulipia hilo deni, lakini ni kama vile tumekukopesha. Ukija kliniki tunaomba ukapambane, yani ufanye juu chini uipate hiyo hela ya watu. Nikasema sawa. Ndo akaniandikia barua pale, nikaenda kuonesha nini, nikaenda kupeleka ofisini, wakaniambia sawa, tumekuruhusu nenda nyumbani na mtoto, ila mwezi ujao ukija tunaomba uje na hiyo hela yote, la sivyo usipokuja nayo mtoto hata tibiwa. Tumefika huku nyumbani kidogo babake kaanza kuumwa. Hapo msaada ni mamake mzazi na babake. Basi kaanza kuumwa, kaumwa, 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 kapata kazi huko, akaenda kufanya hivyo hivyo huku anaumwa. Sasa akapata wakati anafanya hiyo kazi sio alikuwa anajenga, sio alikuwa anafanyaje, akaanguka. Alivyoanguka akaangukia bega. Ikabidi ile kazi tena aiache, arudi nyumbani kwanza aje ajiuguze. Akipona ataendelea na kazi. Basi ndo Alivyorudi nyumbani kaka siku mbili tatu, mtoto tena akaanza kuumwa. Ndio hiyo juzi kalia, akaamka saa 10 usiku mpaka saa 11 jioni, mtoto anyamaze, analia tu. Nikampigia simu, mtoto huko analia, anaambia kwa hiyo, nikamwambia yani ndio hivyo, toka alivyoamka saa 10 mpaka sasa hivi mtoto haja, yani kula na kula vizuri, ila sasa ndio hivyo analia tu, hatuelewi hata tufanyaje. Afu alikuwa anapandisha joto. Akaniambia mbebeni mpelekeni Muhimbili. Kule Muhimbili tuna deni la 400,000. Nikamwambia kwa hiyo hilo deni tunaenda kufanyaje? Unatuma hiyo hela au tunafanyaje? Nikamwambia mimi mwenyewe hapa sina hata 100, ila tu naombeni tu mpelekeni huko huko, kwa sababu hospitali yoyote huyo hawezi kupokelewa. Mpelekeni tu huko Muhimbili. Nikamwambia basi sawa. Kambeba mtoto kweli na shangazi yake, wifi yangu huyo ambaye amenisaidia sasa hivi nipo naye mpaka Muhimbili. Tumefika pale, kwa bahati nzuri au mbaya tukapokelewa, lakini hakupewa kitanda. Tufika pale madokta wenyewe tunawaelekeza, naambia huyu mtoto haumwi wala nini, yani wanavyoongea hata sivielewi. Basi kaenda ustawi wa jamii pale, wakanambia kuna vipimo hapa vya 58,000 tofauti na ile 400,000. Unatakiwa ulipie 58,000. Mtoto akapiga kipimo cha x-ray tena, aka nini, atolewe damu, akaangalie damu yake, waangalie na sukari, maana akiumwa watoto kama hao kuumwa, yani wakiumwa sukari huwa inashuka haraka sana. Kaambia basi sawa. Nikaenda ustawi wa jamii pale, nikamwelekeza yule mama. Yule mama nashukuru Mungu nimuelewa. Kaambia na wadai, lakini sasa inabidi niongezee deni juu ya deni. Katuandikia barua, tukaenda pale tukakuta tumekopeshwa vipimo hiki na hiki jana hiyo usiku. Kwa hiyo twende tukampime mtoto aendelee na matibabu, babake huko nahangaika kutafuta hiyo hela. Basi ndo aka nini, daktari yule akatuelewa, akatupeleka kapiga kipimo cha x-ray, tumerudi, mtoto akaanza kupandisha joto tena. Analia usiku mzima, usiku wa jana analia, analia, analia. Basi wenyewe wakampuuzia tu, yani wakajua sijui ndio wanavyojisikiaga nyumbani kawaida. Nikalala naye pale mtoto mpaka asubuhi. Asubuhi akaniambia saa 6 usiku kwanza, akaniambia mama, tumekuruhusu. Nikamwambia sawa, mmeniruhusu, lakini mimi uwezo wa kulipa hiyo hela mnanidai sasa hivi sina. Labda babake nimpigie simu kwa pambane, hangaike huku na huku, akipata hiyo hela atailipa. Akanambia hapo inabidi usubiri tena, usubirie mpaka atakapokuja babake ndo utaondoka humu ndani. Lakini kuna wagonjwa wengine wakija, utakubali mwanao alale na watoto wengine wakiingia kitanda kimoja? Nikamwambia kama ni hivyo, wakija wagonjwa wengine mimi nitamnyanyua mwanangu nitakaa naye pembeni, kwa sababu hatumii oksijeni wala nini. Basi tumekaa pale saa 6 usiku ya simu, kaambia huku tumeruhusiwa, hela ndio natakiwa tulipe hiyo 58,000, alafu nikalipia na kipimo cha moyo 48,000, 45,000 sasa hivi. Kaambia hela zote hizo mimi sasa hivi naizipata wapi? Nikamwambia ndio hivyo. Kaniambia basi sawa. Ndio asubuhi kulivyokucha, madokta kuna nesi mmoja akanielekeza nenda ustawi wa jamii tena kawaombe.
Kule kule ambapo ulipoomba nani?
Nikuomba msaada mara kwanza wamsaidia asipate hivyo vipimo na dawa.
Lakini ulipoomba pale hospitalini walikutoa. Ulipoenda kumuomba, si ndio? Na hapo hospitalini mara mwisho walipomtoa changamoto yake kubwa ilikuwa ni nini hasa?
Ma kwanza alikuwa na pneumonia, alibana sana na pneumonia. Kwa hiyo alipobana na pneumonia ndio hivyo tukapambana, akatibiwa, tukaenda kuomba msamaha tena, Tukanini, tukaandikiwa barua, tukakopeshwa hiyo hela, tukalipa bili, tukaondoka. Kwamba kwa maana hiyo kwa makubaliano, kila tarehe naye kuja natakiwa nipeleke hiyo hela. Sasa unakuta tarehe inafika, sina ile hela wala hela ya kipimo sina. Basi unakuta tumeandikiwa tarehe 20 au tarehe 20 mwezi huu, tunaenda tarehe 20 ya mwezi ule. Hapo napo nakuwa tumepata hela kidogo. Ukifika pale unawazugia, unawapunguzia, unaendelea na kipimo.
Leo nasikia ulienda hospitalini, si ndio?
Ndio.
Kwa nini ulienda hospitalini?
Hivyo mtoto alikuwa analia, analia tu hatuelewi sababu nini. Nilipompeleka kule ndo alivyompima hicho kipimo cha x-ray, japokuwa majibu sijapata. Wakaniambia mama, majibu hutosomewa kwa sababu mpaka ulipie hicho kipimo cha moyo, utaunganishiwa hayo majibu kwenye hicho kipimo cha moyo na ulipe na hii bili yetu. Kaambia sawa, kwa sababu bili limeshakuwa kubwa.
Bili shilingi ngapi sasa hivi unadaiwa jumla yote?
Ilikuwa 400,000 ukijumlisha na ile 58,000, 400,000 na 58,000.
Kwa hiyo ndo ambao unadaiwa Muhimbili, si ndio?
Ehe. Hapo bado ya kipimo 45,000.
Kwa maana kama 500,000 hivi tunasema, si ndio? 500,000 kama na 20.
Ndio.
Si ndio eh? Haya, hebu changamoto ambazo anazo sasa hivi mwanao ni kubwa ni zipi?
Kwa mujibu wa madokta wanakwambia yani ana hivi uso wake hivi unavyomuona, uso mdogo, pua ndogo, mdomo mdogo, macho pia alizaliwa na hivi. Kwa Kiswahili huku mtaani tunaita nzasa, ila wenyewe wana majina ya hospitali. Na hiyo shida ya moyo ndio hivyo. Hapo ana shida ya ukuaji, yaani ukuaji wake ni taratibu sana, anatakiwa apate lishe. Mamake mwenyewe ndio hivyo, babake mwenyewe ndio hivyo. Hatuna msaada wowote.
Kwa sasa hivi maisha unaoishi wewe na mtoto wako ni maisha na gani?
Yaani sijui hata nielezeje. Ndio hivyo tu, tukipata haya na anakula. Kwa mfano kama sasa hivi nimeshamwanzishia uji. Ukiisha uji tena namwachisha siku mbili tatu mpaka apate. Na hanyonyi huyu. Kunyonya hawezi toka alivyozaliwa. Natakiwa nimnunulie maziwa, hela ya maziwa yenyewe ndio hivyo mtihani. Maziwa 30, ukiangalia hela ya kipimo kila mwezi unakuta ni mtihani mkubwa sana. Basi inafika muda tunashindwa. Mfano ukimpikia uji basi mtoto siku nyingine anashindia uji tu mpaka jioni. Ndio kama hivyo.
Pole sana, pole na hizo changamoto zote ambazo unazopitia kwa ajili tu ya mtoto wako, lakini yote kwa yote, kwa kuwa kuna watu ambao wanakusikiliza hapa, wanaweza kukusupport kwa chochote kitu tu kwa ajili ya mtoto wako. Ana muda gani mtoto wako?
Mwanangu ana miezi 6.
Miezi 6. Lakini miezi 6 hii ni tofauti na watoto wengine, si ndio?
Ndio, kama unavyomuona, kama vile ana siku moja. Kwa kweli hata mtaani mtu akija ananiuliza mwanao ana miezi mingapi? Naambia ana mwezi mmoja. Anambia mbona bado mdogo? Naambia ndio hivyo. Sio kila mtoto anazaliwa mkubwa, wengine wanazaliwa na miili midogo, lakini siri naijua mimi mwenyewe.
Kwamba ana miezi 6. Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani historia ya huyu dada mmeisikia. Alikuwa ni mfanyakazi wa kazi za ndani, babake na mama yake wote ameshapoteza. Kwa hiyo tegemezi lake kubwa haswa liko kwa bibi yake, lakini bibi yake ni maisha nayo alikuwa ni magumu, na ameondoka nyumbani kwao kwa sababu tu bibi yake alikuwa anataka aolewe na mtu ambaye yeye mwenyewe aliona kabisa huyu hawezi kunisaidia chochote katika maisha yangu. Alikuja huku kupambana kwa ajili ya maisha, lakini vijana wa mjini wakajiongeza kidogo kwa ajili ya kuingiza kwenye mahusiano. Basi binti akapata mimba, akaona si vyema kuitoa mimba, akaamua tu aibakize mimba yake ili aweze kupata mtoto, lakini ikawa si riziki tena. Mwenyezi Mungu akaleta mtoto kama huyu, ikawa tena mtihani kwake, lakini yote tunajua ni kudra za Mwenyezi Mungu, yeye ndo anapanga hiki. Kwa hiyo mtoto wake huyu ana miezi 6, lakini unavyomuona huyu, ukimwambia mtu ana mwezi mmoja unaweza kuamini. Mtoto huyu amezaliwa na changamoto mbalimbali. Ukiona hapa katikati ya kichwa chake hapa kuna kama kimstari au kama kashimo fulani hapa, lakini ukiangalia kwenye kichwa chake huku Pembeni kimejitenga, na maana hiki kichwa cha hapa mpaka hapa kimejitenga. Unaambiwa ukuaji wake wenyewe ni mdogo sana. Kwa hiyo maana hapa mtoto wa miezi 6, lakini unamuona kama hali yake hapa ilivyo. Kwa hiyo support yake kubwa haswa kwenye lishe. Huyu mtoto hanyonyi, hajaanza kunyonya tangia yuko mtoto, ina maana tangia yuko mtoto hajaanza kunyonya kwa mama yake. Kwa hiyo mama yake yeye ananunua maziwa kwa ajili tu ya kumnyonyesha huyu mtoto, na gharama maisha ni ngumu sana kwake. Yeye mwenyewe tu anaishi kwa kusaidiwa na ndugu, mume wake naye hivyo hivyo, leo anapata kesho anakosa. Ni kijana ana miaka mingapi mume wako?
26.
Na anajishughulisha na nini?
Yeye kazi yote bodaboda, akipata kazi ya kujenga, kazi ya kuchimba mashimo ya choo, kote kote humo.
Kwa hiyo lengo lako kubwa hasa unataka watu wakusupport kwenye nini?
Wanisapoti tu kwa mwanangu kikubwa, yani ninachoomba basi apate lishe, maziwa pia wanisaidie tu kwa hilo, wafunguliwe bima kama wataweza kidogo, wanipunguzie gharama za matibabu hospitali, kwa sababu kila wiki lazima mtoto akalazwe. Yani amepumzika sana wiki 2, yuko nyumbani wiki 2 zijazo hospitali. Kwa ndo kama hivyo ndo maisha ya huyu mtoto.
Kama msikia dada hana mambo mengi sana, kikubwa anataka lishe ya mtoto wake, alafu bima pia mtoto wake kama ikiwezekana, mradi mrahisishie kwenye hospitalini, gharama za hospitali zipungue kidogo, lakini sisi ndo tunajua tutafanya nini. Kwa hiyo wewe ambaye unatazama hapo ukiwa na 1000, 2000, 3000 unaweza kumsupport binti huyu mwenye miaka 25 sasa hivi, si ndio?
20.
Ana miaka 20 sasa hivi, ni binti mdogo sana, lakini anapitia changamoto kubwa kubwa sana. Na simu nayo, si ndio?
Ndio.
Hii simu yako eh? Namba yako ya simu umeishika? Hebu taja namba yako.
07 10 79 33 30.
Rudia tena.
07 10 79 33 30.
Na ukitumia pesa jina kutoka nani?
Barakati.
Barakati. Sawa, mtazamaji wa DTV, chukua namba yake hapa. Kama unaweza kumsupport kitu chochote msupport. Ni binti mdogo sana lakini anapitia changamoto nyingi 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 sana, hasa kwa huyu mtoto wake. Sasa hivi kuna hali ambayo ya hospitalini huko kila wiki lazima aende hospitalini. Mtoto anamsumbua na bado mdogo, ana maradhi mengi. Kwa hiyo tukimsupport bima na chakula itamrahisishia katika mazingira yake ya kuweza kumhudumia kichanga hiki. Anaitwa nani mtoto wako?
Ibrahim.
Ni wa kiume. Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na huyu binti hapa. Kwa hiyo nakusihi tuendelee kusupport watu wote ambao tunaleta hapa kupitia DTV. Mimi ni Dominic Saka. Until next time.